Cha pili mmezidiwa wapi?
Hapana, mimi sidhani kama tulizidiwa, ila isipokuwa ni sehemu ya mchezo. Unapofanya makosa hapo hapo mwenzako anapokuadhibu ndio kosa hilo hilo ambalo limeweza kupelekea kupoteza mchezo.
Unadhani Yanga walikuwa bora sehemu gani zaidi?
Hapana, kwetu sisi mimi nadhani mchezo ulikuwa mzuri kiufupi, kwamba ilikuwa 50-50, ila isipokuwa ambao wameweza kutumia nafasi yao moja walioipata na ndio iliyopelekea kupoteza mchezo.
Kipindi cha kwanza mlicheza kwa nidhamu na kuheshimu Yanga, lakini mliporudi kipindi cha pili hamkuonesha ile nidhamu mlioanza nayo, ikachangia nyewe kupoteza mchezo huu.
Hapana, kwa kweli, kwa sababu hata mwalimu mwanzoni alisema tuanze dakika za kwanza tuwasome kwanza wenzetu wanakuja vipi, kisha hapo na sisi tuanze kufunguka, na ndio maana kipindi cha kwanza tulionekana tumwamudu. Kipindi cha pili tulijaribu hivyo hivyo, ila isipokuwa goli tu lile ambayo imetokea nafasi ndio ambayo imepelekea kutoa mchezoni kwa dakika kadhaa.
Wakati Yanga anakuja kucheza na nyinyi akiwa na sare zikiwa zimefuatana katika mchezo wake, na katika mchezo wenu alisema ni kufa ama kupona, lazima achukue alama tatu mbele ya Biashara. Nyinyi Biashara, nataka tufahamu mnakuja kucheza na Yanga, nini kilikuwa kwenye akili yenu kutokana na Yanga kupania mechi yenu?
Sisi kama sisi tulijipanga kwanza, tunaamini tunakuja kutafuta point. Hatukuja kwamba kushindana kwamba tutafute draw. Sisi tuliamini tunakuja tunatafuta point. Wao walijipanga kivyao na sisi tulijipanga kivyetu, ila isipokuwa ni mchezo, dakika 90 zimeamua. Nafasi waliopata wameweza kuitumia, basi tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Nafasi
Yanga wamewafunga nje ndani msimu huu, waliwafunga kule kwenu, lakini leo wamewafunga hapa kwa Mkapa. Unahisi Biashara ina shida gani msimu huu tofauti na msimu uliopita mlifunga hapa kwa Mkapa?
Shida hakuna, ila isipokuwa mpira ni mchezo wa makosa. Unapofanya makosa mwenzio anapoweza kutumia, basi inakuwa imepelekea mpotezea mchezo.
mlionekana mkilalama kwa mwamuzi kutoridhishwa na maamuzi yake, imechangia kuwatoa kwenye yale ya mchezo na kupoteza mchezo.
Hapana, mwamuzi naye ni binadamu. Kuna sehemu kweli inatokea kweli hatukosea, lakini ni sehemu ya mchezo. Tunaamini yote hiyo ni sehemu ya mchezo, kwamba naye ni binadamu. Kuna vingine ambao anaweza kaviona, vingine asipoviona, basi
Nafasi ya nne Biashara kwenye msimamo wa ligi, tutegemee kuwaona katika mashindano ya kimataifa mwakani.
inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, ni moja ya malengo ambayo tumejiwekea na tunaamini inawezekana.
Neno moja kwa mashabiki wanachama wa Biashara.
Wao wasikate tamaa, ndio kutuamini sisi. Tumekuja huku tunaamini, tunajua tulichokifuata huku. Kikubwa ndio kutusupport, ndio kutuamini. Sisi tutapambana kuhakikisha tunamaliza katika top 4.
Siku njema, safari njema.
Asante.